Lakini pana watu wengi sana ukiangalia mifumo yao ya maisha utakuta ule usalafi wanaozungumza kwa maneno tu, na kwenye vijiwe vya masalafi naye yumo salafi, na kwenye misikiti ya masalafi naye ataswali hapo maasalafiyin. Lakini ukiangalia mifumo yake ya maisha kuanzia nyumbani kwake, mahala pake pa kazi na mafungamano yake na watu wengine, yuko mbali kabisa na salafia. Hakuna salafia katika majumba yetu. Wengi wetu tuko hivyo maal asaf. Mionekano yetu sisi tulivyo tofauti wanavyoonekana ahli zetu na watoto wetu. Fikra zetu za dini sio fikra za watoto wetu. Mtu salafi lakini ana mitoto nyumbani, mijitu ya dunia tu, mpaka unahofia kwa baadhi ya watu, huyu bwana ikitokea ameteleza katika hali hii, patabaki dini hapa kwake kweli? Na wengine ni watu wa kheri, wanajitolea, lakini familia zao na wao walivyo mbali mbali. Sizungumzi familia za mbali huko ambazo uziwezi au wana mambo yao labda wakusikia. Familia unazozilisha ni watu wako, wako nyumbani kwako, na wewe ndiyo baba pale, mbali mbali na da'wa salafia. La, sisi hatukusudii kufanya promotion tu kwa watu tukiuza bidhaa hii na sisi wenyewe hatuili. Sio utaratibu wetu huu, kwamba mabango makubwa, njoo hapa kuna mali freshi, njoo ununue. Unaona bwana, bei kitonga, ina afya na haina madhara, imethibitishwa. We mwenyewe huli wala ununui, unawajaza watu pale tu, wakijaa unachukua pesa zao. Katika da'wa yetu hakuna ulaghai huo. Yale ambayo unayazungumza kuhusu da'wa hii, na wewe mwenyewe umo, unahusika, fikra zako, akhlaki zako, mwelekeo wako, itikadi yako, wewe na watu wako ni katika salafiyin. Tumeelewana eh? Ama usalafi wa hotelini tu, si ndio? Tukikutana kwenye makefu huko, na masalafi wenzangu makamama, mimi salafi bwana, masalafi pigeni samaki hapo, eh? Salafi wa kwenye makefu na kwenye mabiriani huko na kwenye mamandi, safi kabisa. Lakini huna usalafi kwa ahali zako wala kwa watoto wako kabisa. Mitoto imepinda, haiswali, wake hawavai stara, wapo tu wazururaji na watu wanawaona kwenye magari, madukani, masokoni, tofauti na wewe ulivyo. Usitudanganye hapa bwana, acha uongo bwana. Ni dawa ipi hiyo utawalingania watu, wewe mwenyewe haiko kwako? Hakuna dawa hiyo. Hujali hata uovu kwa watoto wako, vijana wako, banati zako umewachukua umewatia kwenye maeneo ya fitna huko, alafu unatuenjoy hapa, unajidanganya mwenyewe. Kibasi cha masalafi kinaondoka hicho, kinakuacha unang'aa sharubu, kwa sababu utakuwa unazungumza tu, lakini dawa haikutambui. Sasa sisi tunaosoma vitabu kama hivi, na ndiyo malengo ya kusoma vitabu hivi, hebu tuwasikilize hawa maulama wanavyozungumza. Maana wakati mwingine baadhi ya watu wanaitukanisha da'wa hii kwa namna wanavyojitangaza na ule usalafi kwa maneno na yale madhaifu yalivyokuwa makubwa kwa wao. Sasa inaonekana masalafi wote ndio tabia yao.